Hey, yo, kwanza kabisa nichukue fursa hii of course kutoa respect zangu nyingi sana kwenu wote ambao ni wapenzi na wafuatiliaji wa Us Media. Mimi nawakubali kinoma noma na Us Media kama kawa tupo na nyinyi kwenye hatua moja mpaka nyingine kuhakikisha kwamba unapata zile info zote za kiburudani na za kijanja zaidi ambazo zinatokea Bongo lakini pia nje ya mipaka ya Bongo. Of course call me 7 your Instagram 7 official TZ, fanya kunifollow pale, alafu na kufollow pia back, alafu tupige mastori zaidi ya kiburudani. Yeah man, unasubiri nini kuona Us Media? Kama bado hujajiunga na familia yetu, basi hujachelewa sana. Cha kufanya ingia tu YouTube, alafu fika pale kwenye kidude chekundu umeandikwa subscribe, fanya kusubscribe pale, alafu itokea alama kengele hivi, fanya kuclick ile kengele, alafu utakuwa unapata info zote za kibabe mara tu ambapo Us Media tutakuwa tunazi update moja kwa moja kwenye simu yako. Hii ndio digital bwana, unasubiri nini? Yeah man, story kubwa na issue kubwa zaidi namzungumzia Shilole Party ambayo iliyokutanisha mahasimu wawili wa kipindi kirefu sana, Q Chief pamoja na TID Mnyama, si ndivyo? Eh bana, hao washikaji walikuwa na ugomvi muda mrefu sana, lakini ugomvi wao ulizidi zaidi pale ambapo TID alimuita Harmonize chawa. Mashikaji wameweza kutoa tofauti zao kwenye siku ya party ya sherehe ya Shilole. Bana, ilikuwa ni hivi, baada ya kufika mashikaji bana nafasi ya kuweza kuperform pamoja na TID alisema ya kwamba Shilole ndiye ambaye amewakutanisha. Huwa wanakaa maskani moja, lakini sometimes hata wasalimiani, japokuwa siku zote wanaweza kashare ndoto moja, si ndivyo? TID ameendelea kuonyesha furaha yake na kusema kwamba amefurahi sana sana sana, ameongea na Q Chillah na yeye ameongea maoni, hawezi kumuhusisha Harmonize, kumshushia heshima Harmonize, ila anapenda sana utani. Harmonize kwake si chawa, alikuwa anatengeneza attention kwake tu, na nampenda Harmonize kwa sababu yeye anathubutu. Bana, TID aliweza kusema kwamba yeye sometimes anaja kufanya kiki kubwa sana ili watu waweze kumpay attention, lakini akimponda mtu kama Harmonize anaamini kwamba watu wengi watapay attention yake kwa sura yake handsome. So mshikaji kaongea, lakini pia Q Chief aliweza kuzungumza pia akiyatoa maoni yale ambayo alikuwa ameyafunga kuhusiana na mshikaji. Q Chief amesema ya kwamba kilichotokea kilitokea tu, hakikupangwa. Na kuhusu kumkanya TID asimuite Harmonize chawa, amesema kwamba yeye ni mshindani wake, alikuwa anamwambia ukweli tu kuwa asimuite Harmonize chawa, asimuite mshikaji wake chawa kwa sababu moyo alionayo yeye hana moyo huo. Siku hakupanga kumwambia hapa, hivyo amekula vyombo vyake akamwambia bana, usimwite dogo chawa kwa sababu dogo ni zaidi ya jinsi ambavyo wewe unadhani bana, si ndivyo? Lakini TID bana hajaishia utani wake pale, akasema akamtumia tu Harmonize kama kiki fulani hivi ili kuweza kurudi kwenye soko, pengine anatarajia kuja na ngoma nyingine, mimi sielewi. This is Us Media Kama. Till next time, we love you guys.